Mstatili unaitwa Test of Faith, majaribu ya imani. Tunayemwona hapa anaitwa Pastor King, na leo kaja kumwombea huyu binti mwenye pepo la ngono. Pastor King akiwa kwenye nyumba ya binti mwenye pepo la ngono anategwa, anategeka. Mrembo anashuka taratibu hadi nyanda za juu kusini, huku macho yake yakiyatazama macho ya Pastor King.
Mungu, naomba unisamehe.
Mtoto anafungua geti kwa kono lake la kulia na kushoto, huku akiwa amelegeza macho yake. Kasi ya mapigo ya moyo ya Pastor King inaongezeka.
Nisamehe baba.
Mtoto anabonyeza dawa ya meno kuanzia chini kuelekea juu akiwa tayari kwa kupiga mswaki. Mstatili unaitwa Test of Faith na umeigizwa na Frederick Leonard, mmoja kati ya waigizaji maarufu nchini Nigeria. Pastor King anarudi nyumbani asubuhi baada ya kutoka kufanya ufuska.
Mume wangu huyo, umerudi. Wao jamani, uko sawa?
Ndiyo, niko sawa. Za asubuhi.
Salama. Una uhakika uko sawa?
Ndiyo, niko sawa. Niko sawa kabisa.
Kama ni hivyo sawa. Vipi mkesha wa maombi uliendaje?
Ulikuwa vizuri, ulienda vizuri. Tulijazwa Roho Mtakatifu, maombi yalienda vizuri.
Sifa na utukufu ni kwa Bwana.
Amen. Amen, amen. Nimechoka sana na nahitaji kwenda kuoga, kuondoa uchovu.
Sawa sawa, ukimaliza kuoga chakula kitakuwa tayari.
Asante. Pastor King anajishtukia kinoma. Yamkini hili ndo tukio lake la kwanza la kumsaliti mke wake. Inawezekana ni mgeni sana kwenye ulimwengu wa wasaliti. Mke wake anaona kama kuna kitu hakiko sawa, lakini hajui ni kitu gani hasa. Mungu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizotenda usiku wa jana. Haikuwa kosa langu, shetani alinizidi nguvu. Naomba nisamehe, mimi ni dhaifu, mimi ni mwanadamu. Naomba Baba nisamehe sana. Pastor King akiendelea kuwa na mawenge kiasi hiki, waifu wake atamshtukia ndani ya dakika 0. Pastor King amemaliza kuoga, lakini ana mawazo kichizi. Amekaa kitandani, lakini akili yake iko mbali sana. Hajagundua kama mke wake ameingia chumbani. Umenishtua, sikujua kama ni wewe.
Nani mwingine anaweza kaingia chumbani kwetu jamani? Uko sawa kweli?
Ndiyo baby, niko sawa, ila nimechoka sana.
Ni uchovu tu au kuna lingine?
Ndiyo, nadhani nahitaji kulala.
Basi lala mpenzi, nilikumisi.
Nilikumisi pia. Mke wake anamtazama kwa upendo wa hali ya juu.
Nilikumisi sana.
Nilikumisi pia.
Pole kwa uchovu baby, utakuwa sawa.
Asante. Asante sana. Waifu anamfanyia mshikaji masaji fulani hivi ya nyuma ya kichwa, lakini mawazo na akili za mshikaji hazipo hapo. Anajihisi kama ni mkosaji sana. Inaonekana kabisa anajutia kile alichokifanya usiku wa jana. Usiku unafika, Pastor King anakosa kabisa usingizi. Anakaa kwenye ngazi, akili yake inafanya marudio ya kila tukio lililotokea usiku wa jana, hatua kwa hatua, sekunde kwa sekunde. Jana mida ya asubuhi, siku ya pasta ilianza akiwa kanisani kama kawa. Alikuwa ibadani, ana vibe kama lote, wanaimba na kucheza.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima, milele watu daima, milele watu daima.
Baada ya pambio na nyimbo za kuabudu kama zote, pasta akapanda madhabahuni kuhubiri. Unapaswa kutubu. Toba haihusiani tu na wewe kujisikia vibaya. Inahusiana na mabadiliko kwenye kichwa chako, mabadiliko kwenye akili yako. Unaibadilisha kwanza akili yako, kisha unaanza kujifunza kuzikimbia dhambi. Ukiona dhambi unakimbia, unageuka, unakimbia. Katikati ya mahubiri ya mchungaji inaingia pisi moja hivi kali sana. Urembo wa yule binti unamchanganya mchungaji, anasahau alichokuwa anahubiri. Fungua Biblia yako hadi pale Wakorinto wa pili sura ya 7. Wakati waumini wanahangaika kutafuta Wakorinto 2 sura ya 7, Mtoto anamtazama mchungaji kwa jicho fulani hivi la kiasherati. Nitasoma sasa. Nafurahi, si kwa sababu mlisikitishwa, bali kwa sababu mlisikitishwa hata mkapata kutubu.
Mme wangu,
Naomba uniruhusu nilale, nimechoka sana, siwezi kufanya chochote. Niamshe baadaye baadaye kidogo.
naomba amka, unipe hata kimoja tu alafu utarudi kulala. Naomba please. Amka basi na wewe. Unataka niongee lugha gani ndio ujue kwamba mimi nakutaka?
Hata mimi pia nakutaka mke wangu, lakini mwili wangu hauoneshi ushirikiano.
Baby, amka bwana. Amka unipe haki yangu ya ndoa mimi kama mke wako. Amka na wewe.
Pastor King anazuia zoezi la ufunguaji vifungo wa shati lake, wife on a mind, anaondoka kwa hasira. Kumbuka muda wote huu tunavyozidi kuangalia hii story, bado tuko mawazoni mwa Pastor King amekaa kwenye ngazi.
Habari yako ba mchungaji?
Salama. Vipi, kila kitu kiko sawa?
Rafiki yangu kanipigia simu, kasema mtoto wa shangazi yake ana shida na maombi, ni kama amepandwa na mashetani, anafanya vitu vya ajabu ajabu. Anaomba uende ukamwombee nyumbani kwake.
Anafanya vitu vya ajabu ajabu.
Ndiyo, anakuhitaji wewe uende nyumbani kwake ukamfanyie maombi.
Mke wangu, unajua ni jinsi gani ratiba yangu ilivyobana siku ya leo?
Najua, lakini hiki kitu kiko serious sana. Huyu mwanamke anaweza akapoteza maisha kama usipoenda kumwombea. Wanasema anajikatakata mikono yake na vitu vyenye ncha kali.
Pastor King anatafakari ombi la mke wake kwa sekunde kadhaa. Kama anafanya yote hayo ya kujikatakata, nadhani familia yake anahitaji kupelekwa kwenye hospitali. Hilo swala limekaa kisaikolojia zaidi.
Wamejaribu kumpeleka hospitali lakini haijasaidia kitu chochote. Sasa hivi anachohitaji ni msaada wa kiroho.
Natamani ningeweza kumsaidia, lakini
Baby, nakuomba, nakuomba.
unajua kuna watu na ahadi nao.
Najua, najua. Lakini najua pia unaweza ukasaidia kwenye hili. Anahitaji sana msaada wako, anahitaji sana msaada wako. Ndio maana amenitafuta mimi. Nakuomba sana. Nenda kafanye kazi ya Mungu.
Roho ya Pastor King inasita sana kuenda kumwombea huyu binti ambaye mke wake anataka akamwombee. Anahisi kama kuna kitu hakiko sawa, lakini mke wake anambembeleza na kumbembeleza na kumbembeleza, mwisho wa siku anaingia line. Pastor King anaenda hadi nyumbani kwa binti mwenye pepo la ngono, japo kishingo upande.
Karibu Pastor King.
Asante sana. Sijui ni kwa nini akili yangu inaniambia kuwa nilishawahi kukuona kanisani kwangu.
Ndio, ushawahi kuniona kanisani kwako?
Huwa unakuja kanisani kwangu mara kwa mara?
Mara moja moja huwa nakuja kwa ajili yako.
Nadhani tungeanza maombi.
Nina hamu na wewe.
Usiwe na hamu na mimi, kuwa na hamu ya kumwona Mungu.
Ungependa nikupatie kinywaji gani?
Naomba glasi ya maji. Naruhusiwa kukaa?
Ndio.
Na kitu kingine, naomba nenda ndani kavae kitu ambacho kitaustiri mwili wako zaidi, sawa? Kabadilishe hizo nguo please. Mtoto anaenda mdogo mdogo kuchukua maji. Pastor King leo amejichanganya, amezama kwenye zizi la mwanamke mwenye pepo la ngono. Sijui kama atatoboa. Baada ya dakika kadhaa kupita, Pastor King analetewa maji, anakunywa. Ghafla tunaona Bible, kiatu cha Pastor King na nguo za mrembo. Wahenga wanasema ukiona manyoya ujue kuku keshaliwa. Mrembo na Pastor King wote wanaonekana wako kwenye usingizi mzito sana juu ya carpet. Ghafla Pastor King anashtuka kutoka usingizini. Anaangalia kama yaliyomo yamo. Anamwamsha mrembo kwa hasira. Amka! Oya, mtoto anaamka kwa mbwembwe sana. Umenifanya nini? Umenifanya nini? Mtoto anatabasamu kwa kuwa lengo lake limetimia. Yesu wangu. Pastor King anatamani sana hii iwe ndoto, lakini ndo uhalisia wenyewe. Uliweka kilevi kwenye maji yangu?
Mtoto anamwangalia Pastor King bila kujibu kitu chochote.
Kwa nini umenifanyia hivi?
Mtoto anamwangalia kwa kumlegezea macho.
No!
Ningejua kama nitamchiti mke wangu nisingeenda kwenye yale maombi. Mungu nipe ujasiri wa kuzungumza na mke wangu. Usaliti ambao Pastor King ameufanya kwa mkewe unamnyima raha. Anaamua kushuka ngazi kwenda sebleni kwa ajili ya kumchana live mke wake, na anaenda kufanya jitihada za kumwomba msamaha.
Mungu wangu, sijui nianzie wapi. Amekasirika hatari. Nimefanya dhambi.
Waifu anamwangalia mshikaji akitarajia maelezo zaidi.
Mke wangu, nimefanya dhambi. Nilivyoenda kumwombea yule mwanamke, aliniwekea madawa ya kulevya kwenye glasi. Nikajikuta nimelala naye bila kujua. Baby, baby please. Nakuomba unisamehe sana.
Ile ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza na ya mwisho.
No, hapana, usilie. Ile ni kosa langu.
Hapana, sio kosa lako. Ulikuwa unanishauri tu nikafanye kazi ya Mungu. Mimi ndo nikajaribiwa nikateleza. Naomba nisamehe sana mke wangu.
Usilie, usilie, njoo, njoo, njoo. Nimeshakusamehe sawa. Nyamaza.
Sitarudia tena. Naomba nisamehe sana mke wangu. Najutia hili.
Baba, asante kwa ajili ya watumishi ambao umewaleta mbele yako. Umesema popote tukusanyikapo wawili watatu, basi na wewe utakuwepo Baba. Asante sana Mungu wa Israeli kwa kutupa zawadi hii ya uhai. Asante Baba, asante mwingi wa rehema.
Wakati Pastor King akiendelea kuporomosha maombi mazito kwa waumini wake, mke wake anamwangalia kwa machungu, inaonekana hajamsamehe kutoka moyoni.
Oh, waifu huyo, naona anajipatia madikodiko. Waifu kwa kupika, yani harufu ilikuwa nasikika hadi kule juu. Inaonekana chakula hiki ni kitamu kitamu kweli kweli. Naomba nionje hata kidogo.
Sikupi.
Kwa nini?
Kwa sababu kimeisha.
Mke wangu, mbona naona kabisa kuna kipande cha kuku humo kwenye sahani yako?
Naomba niache nile kwa amani. Kwani lazima ule kwenye sahani yangu? Uwezi ukaenda jikoni mwenyewe pale ukajichukulia sahani, ukajichukulia kuku wako ukala?
Ni nini kinaendelea mke wangu Dakore? Kama kuna kitu kiko moyoni niambie, nichane mimi mume wako.
Funga domo lako.
Pastor King anashangaa, hasira zote zinatoka wapi?
Usinisemeshe. Niache nile kwa amani. Yesu wangu. Ah. Nipishe. Pisha.
Kwa hizi tabia mbili tatu ambazo mke wa Pastor King ameanza kuzionyesha, inaonekana kabisa hajamsamehe mume wake. Waifu. Waifu.
Unataka nini?
Imepita muda mrefu sana tangu nichomeke simu yangu chaji. Nilikuwa naomba kama naweza kuweka hata kidogo tu.
Kamwe usijaribu kuniamsha usiku wa manane kwa mavitu yako ya kipumbavu.
Naomba niweke hata kichwa tu. Waifu anaondoka, anamwacha Pastor King ananing'inia hewani. Upande wa pili tunamwona binti akiwa kitandani amezungukwa na picha kama zote za Pastor King.
Pastor King, oh, napenda sana kuona umenizunguka kitandani kwangu. Pastor King, je, unajua kwamba nakupenda kiasi hiki? Wewe ndo kila kitu kwangu. Hakuna kitu chochote duniani ninachokitaka zaidi yako. Hakuna mwanamke yoyote yule duniani anayekupenda kama ninavyokupenda mimi. Nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Nitafanya kila kitu, kitu chochote. Niko tayari hata kuua kwa ajili yako. Niko tayari kulipa gharama yoyote ile duniani, ili mradi tu niwe na wewe, Pastor King. I love you so much, Pastor King.
Nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Kuna mgeni wako yuko nje mwe anakusubiri anasumbua.
Haina shida, mwambie nitakuja dakika 2-3.
Haina shida tajiri, ngoja nikampange.
Habari yako Pastor?
Pastor King haamini anachokiona. Anampa ishara mlinzi wake kwamba unaweza ukatuacha.
Unafanya nini hapa?
Nimekufuata wewe hapo kwa sababu hutaki kunitafuta.
Kaa nyuma yangu, shetani mkubwa wewe.
Naitwa Damsel, sio shetani. Shetani hawezi kuwa na hata uzuri robo kama wa kwangu.
Utakuwa na mapepo.
Kwa maombi ambayo ulinifanyia usiku ule, sidhani kama nitakuwa na mapepo. Kwa taarifa yako, tumboni kwangu na ujauzito wako.
Kaa mbali na mimi.
Nina mimba na hii mimba ni yako. Na kwa kuwa mimi nina roho nzuri, nitakuacha na kupa muda ujifikirie kama utakuwa baba wa huyu mtoto au la. Nataka uelewe kuwa najua kila kitu kuhusiana na maisha yako. Najua kila kitu. Najua mkeo hawezi akabeba mimba. Amekuwa tasa kwa miaka 10 sasa. Na kitu kingine, najua waifu wako hivi karibuni amekuwa akikufanyia mazingzong ndani ya nyumba.
Pastor King anamtazama Damsel, anaishiwa power.
Miezi 9 ni mingi sana Pastor King, kwa hiyo nakupa muda wa kutosha wa wewe kuja kumuunga mkono mwanao. Sawa? Kwaheri. Kamwe sitaondoka katika maisha yako, nitakesha nikikusubiri.
Kwa huyu mtoto inaonekana kabisa Pastor King ameyatimba. Mtoto aheshimu hata ndoa ya Pastor King, anatimba hadi nyumbani kwake. Kaya kanyaga.
Baba, nakushukuru kwa yote ambayo umeyatenda katika maisha yangu. Nakushukuru kwa kuwa na mimi tangu ningali tumboni hadi sasa. Nashukuru kwa kuwa najua umenirehemu kwa dhambi nilizotenda. Baba, naomba uniongoze. Naomba ukawe dereva katika maisha yangu. Naomba ukawe rubani katika maisha yangu.
Wakati Pastor King akiendelea kusali mbele ya madhabahu akiwa hana hili wala lile, ghafla
anakamatwa mabegani.
Pastor King wangu, mambo?
Wewe mpumbavu, toa mikono yako kwenye mwili wangu.
Unajua ukiwa unasali unakuwa handsome kweli, lakini ulivyokuwa unanifanyia maombi usiku ule ulikuwa ni zaidi ya handsome.
Toka mbele za uso wa macho yangu, shetani mkubwa wewe. Umekuja hapa kufanya nini na umetumwa na nani?
Basi basi baba, haina haja ya kubishana. Nilikuwa tu napita pita kwenye huu mtaa, nikaona kanisa liko wazi, nikasema nije nikusalimie.
Umsalimie nani? Unisalimie mimi? Mwanga na nuru haviwezi vikakaa pamoja. Ushindwe na ulegee na kutokomeza kwa damu ya Yesu Kristo. Ondoka mbele ya uso wangu, toka pepo mchafu wewe.
Natumaini Mungu wako atajibu maombi yako, Pastor King. I love you. Bye. Mwah.
Mtoto Damsel ameshamuharibia siku pasta, anateleza namna hiyo, pasta anahamaki kweli kweli. Katika makosa makubwa ambayo Pastor King atayajutia kwenye maisha yake ni kukutana na mrembo Damsel, kwa sababu huyu mdada anamstalk kila sehemu, anamfuatilia. Hapa alipo Pastor King anasoma Biblia akiwa ndani ya nyumba yake, lakini kwa nje mrembo Damsel anakuwa anamwangalia bila pasta kujua. Pasta hajui kwamba anaangaliwa muda wote na mrembo Damsel. Mtoto Damsel kama karogwa hivi, furaha yake yeye ni kumuona mshikaji, hata asipoongea naye, yani kuiona tu sura ya mshikaji anafurahi, roho yake inakuwa safi kabisa.
Oh my God, kumbe kwenye maisha halisi we ni mzuri hivyo kuliko kwenye mitandao.
We ni nani?
Naitwa Damsel, nafurahi kukufahamu.
Kwani mimi na wewe tushaikutana?
Hapana, hapana, lakini nimekuwa nikikuona wewe na mume wako online. Mahubiri yako yananigusa sana, mahubiri ya mmeo na wewe.
Aha.
Pia mimi ni jirani yenu, nimehamia hivi karibuni, huwaga na kuona unakimbia kimbia kila siku, so leo nikaja asubuhi hapa, labda tukimbie pamoja.
Kwa hiyo ulisimama hapo ukiwa unanisubiri, sio?
Ndio.
Basi sawa. Lakini leo kwa bahati mbaya sifanyi mazoezi.
Oh, jamani, basi tutakimbia wote kwa pamoja siku nyingine, sawa? Asubuhi njema.
Mke wa pasta anashangazwa kumwona mtu from nowhere anashobo na yeye na amesimama nje ya nyumba yake, lakini haelewi kinachoendelea kati ya huyu demu na pasta. So anafungua zake ndinga, anaelekea kwenye misele yake ya kila siku.
Baba, ufalme wako na ushuke usiku wa leo. Baba, tulinde. Baba, tuweke chini ya mbawa zako. Baba, tu protect mimi na waifu. Baba, linda nyumba. Baba, nazungushia moto. Baba, nazungushia moto na utelezi kwenye nyumba nzima.
Najaribu kulala. Wewe kama mchungaji unafahamu fika kwa Mungu huwa anajibu maombi hata usipopayuka.
Mbona hata nilikuwa sipayuki?
Oh, kwa hiyo mimi nadanganya. Kwa hiyo mimi sina masikio. Kama ulikuwa upayuki, mimi nafanya nini hapa sasa hivi?
Mama mchungaji,
unaimba, unasifu na kuabudu kwa sauti ya juu. Hayo maombi yako ya makelele yangekuwa yanasaidia, ungeshinda kajaribu kadogo tu kakulala na mwanamke. Punguza sauti, najaribu kwenda kulala.
Nyumba ya Pastor King imegeuka uwanja wa mapambano, uwanja wa vita. Moja haikai, mbili haikai. Kila anachofanya mshikaji anaonekana anakosea.
Dada ni aje? Shwari. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumuona Pastor King.
Madam, nikikuacha uingie humu ndani utanisababishia matatizo. Last time boss alifoka kweli. Mimi napenda kazi yangu, achana na mimi madam.
Haina haja ya kupanic, haina haja ya kupanic. Nenda ndani kamwambie Damsel yuko hapa kwa ajili ya kumuona.
Ndio naenda kumwambia, lakini mimi sidhani kama bosi atatoka. Last time alifoka kichizi, hataki hata kukuona.
Damsel anataka kuonana na wewe Damsel boss.
Pastor King aliposikia jina la Damsel akashtuka.
Nisikilize, hakikisha yule mwanamke haingii humu ndani. Hakikisha hatii miguu humu ndani. Sawa, nenda, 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 nenda kamzuia asiingie hapa.
Madam, mimi nilikwambia bosi amesema kwamba wewe hatukataki. Hey, Ejoba, ameenda wapi? Abukie kuku. Hey, amna.
Hey, si alikuwepo hapa?
Kulikuwa na pisi kabisa, pisi white. Hey, iko wapi? Wakati mlinzi anahangaika kumtafuta Damsel kwa nje, Damsel anatumia mlango wa nyuma kuingia ndani.
Mambo Pastor King.
Mungu wangu.
Hey.
Nani amekupa funguo za mlango wa nyuma ya nyumba yangu?
Funguo za jazba.
Nauliza, umewezaje kuingia ndani ya nyumba yangu?
Unatakiwa ujue kuwa mimi naweza nikaonana na wewe muda wowote naotaka.
Toka kwangu.
Waliniambia unaumwa ndio maana nimekuja kukuona. Vipi, umepona?
Toka nje ya nyumba yangu.
Hawezi ukanifukuza na nikatoka. Tulia.
Nani amekutuma?
Acha kuuliza maswali ya kijinga. Umenila usiku mzima, leo unaniuliza mimi nani?
Pepo lolote lililo ndani ya mwili wako naliondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Usinichekeshe bana. Bado unaamini kwamba kuna mapepo ndani ya mwili wangu? Ndani ya mwili wangu hakuna mapepo. Umejaa wewe Pastor King wangu.
Unatakiwa kutoka nje ya nyumba yangu sasa hivi. Sasa hivi. Toka. Toka!
Kunipandishia sauti hakutanifanya niondoke. Hakutanifanya niondoke.
Toka nimesema. Ondoka.
Okay, sawa, nitaondoka. Naondoka kupitia mlango ule ule nilioingilia. And nataka ujue kuwa nina vifaa maalum vinavyokuangalia masaa 24. Mimi na mwanao tumekumisi sana. Mwah. Bye Pastor King. Mwah.
Kosa la usiku mmoja alilolifanya Pastor King bado linamuinda hadi sasa. Sijui atatoboaje kwenye msala wa binti huyu.
Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo.
Sitabaki Hey! We mwanamke, umepitaje pitaje mwe? Nilikuwa nakusubiri huku, nimekaa huku na huku najaribu kuzuia mwe.
Pastor King mpenzi wangu, nimekupikia chakula kitamu. Naomba jaribu kula. Nimekupozea kabisa. Haya, fungua mdomo, kula. Fanya amu. Kula.
Huyu Damzo ni kama ana kichaa fulani hivi. Hii ni nini? Hayawezi yakawa mapenzi haya, unabandika mapicha ya mwanaume kibao ndani ya nyumba yako na mshikaji mwenyewe hakutaki.
Hii ni homa ya namna gani jamani? Una sweti hatari.
Mimi ni mzima kwa jina la Yesu, nakataa kuumwa kwa jina la Yesu.
Utake usitake na kupeleka hospitali. Vitu vingine havihitaji maombi. Twende hospitali, twende.
Mke wa mchungaji amefanikiwa kumpeleka mchungaji hospitali, lakini anaonekana kama ameishiwa pawa, anatembea kinyonge sana. Je, mchungaji atakuwa amekutwa na ugonjwa gani? Kwa nini mke wake ana simanzi kiasi hiki? Mke wa mchungaji anayakumbuka maneno ya daktari ambayo amepewa dakika chache zilizopita.
Naomba tukazungumze ofisini kwangu kuhusiana na majibu ya vipimo vya huyu mgonjwa.
Daktari, naomba majibu uyatoe hapa hapa. Hatuwezi tukaenda ofisini kwako. Niambie hapa hapa tafadhali. Dokta, niambie.
Mmeo ameathirika na virusi vya ukimwi. Mke wa pasta haamini alichokisikia. Anatamani iwe ndoto, lakini ndio uhalisia wenyewe.
Unasema?
Usipaniki madam, kila kitu kitakuwa sawa. Tutafanya kila njia kuhakikisha anaishi maisha marefu.
Dokta, kwa nini? Kwa nini Mungu ananifanyia mimi hivi baada ya kumtumikia kwa muda mrefu? Kosa moja tunapata adhabu kubwa kiasi hiki. Kwa nini? Kwa nini kila kitu kibaya kinanikuta mimi?
Tafadhali punguza jazba.
Usiniambie nipunguze jazba.
Punguza jazba tafadhali.
Usiniambie nipunguze jazba. Usiniambie nipunguze jazba.
Baada ya mshikaji kutoka hospitali, maisha ya nyumbani kwake yalibadilika. Mke wake alitenga vitu vya ndani viwili viwili vya kutumia mumewe na yeye. Hadi upande wa friji aliutenga, mmoja umeandikwa Dakore kwa ajili ya mke wake huko upande wa kushoto, upande wa kulia juu pameandikwa Kings kwa ajili ya mume wake. Mke wake ameanza kumnyanyapaa mapema sana.
Mke wangu, nilikuwa naangalia friji, naona kuna upande mmoja umeandika Dakore, mwingine umeandika Kings. Kwa nini?
Huoni kama hilo ni swali la kipumbavu? Ina maana hauijui hali yako wewe. Unataka kuniambukiza na mimi liukimwi lako, sio?
Mke wangu, naomba usiondoke, naomba usiondoke please. Wife, naomba usiondoke, naomba usiondoke please.
Namshukuru sana Mungu wa mbinguni. Kila nilipokuomba mchezo ulikuwa unanikatalia, la sivyo ungeniambukiza wewe mwanaume. Bora hata ulivyokuwa unanikatalia jamani. Namshukuru sana Mungu wa mbinguni. Baba, umetenda, una miujiza. Nilikwambia ukweli, nilikwambia kila kitu, nilikwambia ilivyotokea. Haikuwa kosa langu. Niliwekewa kilevi kwenye maji, nikajikuta nimelala na yule binti bila matakwa yangu, bila ruhusa yangu. Babu we, hayo hayanihusu, kwetu sijaua, sawa? Kwa heri, naondoka.
Dakore, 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 naomba usiondoke, naomba usiondoke, please usiondoke Dakore, Dakore usiondoke.
Acha begi langu, acha begi langu, niache, niache nasema. Nenda kwa huyo huyo damzoli wako.
Baba, ulisema utakuwa na mimi katika nyakati ngumu. Ulisema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti utakuwa pamoja na mimi. Nakuhitaji sasa, nakuhitaji katika kipindi hiki kigumu. Mungu, usiniache peke yangu, siwezi Baba.
Paulo na Sila, wewe waliomba. Paulo na Sila, twende twende, waliomba. Milango ya gereza, twende twende, ikafunguka. Wewe milango ya gereza, twende twende.
Baada ya pambio na nyimbo za kuabudu kama zote, Pastor King anapanda jukwaani, anawaambia watu Bwana Yesu asifiwe, wanamlia buyu. Anarudia tena, najua hawajamsikia, Bwana Yesu asifiwe, wanamlia buyu tena. Dikoni wa kanisa anampelekea simu Pastor King, anamwambia aongee na mkuu wa baraza la kanisa. Mkuu wa baraza la kanisa anamwambia Pastor King, tumesikia maovu yako na mauchafu yako yote uliyoyafanya na tunakusimamisha kazi kuanzia leo. Utamwachia Pastor Nehemia, atahudumu ibada ya leo, atahubiri yeye, wewe kaa kama muumini wa kawaida. Pastor King anaondoka kwenye madhabahu kinyonge, anataka kumpa mkono wa heri, Pastor Nehemia anaukataa. Demzo anaumia kichizi, alikuwa ni sehemu ya hii ibada siku ya leo. Pastor Nehemia anasema Bwana Yesu asifiwe, watu wote wanaitikia amen kwa shangwe kichizi. Pastor King anasikiliza mahubiri ya mchungaji mwenzie ambaye amembadili kuhudumu, huku akiwa anaumia sana.
Damsel anamwangalia Pastor Nehemia kwa machungu sana kwa sababu amebadili kazi ya bebi wake. Amekuja kuharibu kibarua cha bebi wake.
Pastor King, makosa siyo yetu. Kanisa linaendeshwa kwa mujibu wa katiba, na kwa kuwa umevunja vipengele kadha wa kadha kwenye katiba, basi unasimamishwa kazi. Usiumie, kuwa tu mtumishi wa kawaida kama watu wengine. Kwa mamlaka niliyopewa mimi kama mkuu wa baraza la maadili la kanisa na kusimamisha kazi kuanzia leo. Hatutaki kukuona tena hapa. Tunapohubiri tunawaambia watu wasamehe 7 mara 70, lakini nyie hapa hamtaki kunisamehe kwa kosa dogo tu ambalo nimelifanya mimi kama binadamu. Mimi ni binadamu, sio malaika. Nilileweshwa nikiwa nafanya kazi ya kumtumikia Bwana. Leo mnanitendea hivi?
Kwenda.
Mungu, kwa nini umeniacha peke yangu katika kipindi hiki kigumu? Kwa nini unaruhusu mimi niteseke kwa makosa ambayo mimi sikuyafanya? Kwa nini hukuniokoa kwenye kule kulewa na ule binti? Mungu, kwa nini umeniacha hapa? Kwa nini? Au haupo huko mbinguni?
Kumbe Damsel ametegesha kamera karibia kwenye vyumba vyote vya nyumba ya Pastor King. Kwa hiyo anaona kila kinachoendelea kupitia laptop yake.
Baby, usilie. Nakupenda sana. Nakupenda sana Pastor King. Nilikuwa sina njia nyingine ya kulala na wewe zaidi ya kukulewesha. Nisamehe sana. I love you.
Majaribu aliyopitia Pastor King yanamfanya amwasi Mungu na kuwa mtu tu wa duniani. Anaamua kuwa anakunywa tungi kichizi. Leo hii amekunywa tungi hadi amezima. Ghafla Damsel anaingia ndani ya nyumba kwa ajili ya kumuokoa kwa sababu ameona kila kitu kilichotokea kwenye hii nyumba akiwa nyumbani kwake kupitia ile PC ambayo anamonitor nyumba nzima.
Pastor King, Pastor King amka, Pastor King, Pastor King amka. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini unakuwa mlevi? Baby amka Pastor King, please. Amka, amka tafadhali, amka, amka, amka Pastor King, amka.
Damsel anamchukua Pastor King mdogo mdogo, anajikokota naye, anamtua kwenye kochi. Tangu mke wa Pastor King aondoke, Pastor King amekuwa akiishi maisha ya kisela sana. Anaacha vitu shagalabagala, vululuvalala, nyumba yake imekuwa haina mpangilio maalum. Kwa hiyo Damsel siku ya leo, kwa kuwa anampenda sana Pastor King, anaamua kuchukua hii nafasi kujigeuza beki tatu na kufanya usafi sebleni. Anaondoa machupa ya bia, anapanga vizuri makochi, meza, anarudisha kila kitu katika mpangilio maalum ambao ulikuwa mwanzoni. Baada ya kusafisha kila kitu kwenye hiyo nyumba, anaenda jikoni kwa ajili ya kumpikia mshikaji.
Pastor King, mimi na wewe, Pastor King, mimi na wewe, Pastor King, mimi na wewe, Pastor King.
Kwa hiyo umekuja hapa kunichora, sio? Hivi wewe mwanamke unajikuta ni nani hasa? Unakuja nyumbani kwangu baada ya matatizo yote ulionisababishia. Naongea na wewe.
Pastor King anapiga kisu kinaruka mita kibao.
Umekuja hapa kunichora, sio?
Sijaja hapa kukuchora.
Unafanya nini nyumbani kwangu?
Nimekuja kukuuguza.
Ah. Kwa hiyo umegundua kuwa unaniua taratibu taratibu, sio? Kwa hiyo ulitumwa kuniua, sio? Ulitumwa kuniua. Unasemaje? Unasemaje?
Nashindwa kupumua.
Kwa hiyo umekuja hapa ili nikuue hapa, sio? Kila nilichokifanya nimekifanya kwa sababu nakupenda. Umeharibu maisha yangu kwa sababu unanipenda. Nashindwa kupumua, nashindwa kupumua.
Pastor King anamkaba Damsel hadi Damsel anazimia, anamlaza kwenye kochi.
Hapa ni mbinguni? Mbona huongei chochote? Kwani nimekufa?
Bado hujafa, ila nitakuua hivi karibuni. Ukijibu maswali yangu kwa usahihi, sitakuua.
Sawa, niulize, haina shida.
Kwa nini umeamua kunifanyia ulichonifanyia?
Mtoto anafunguka kila kitu A to Z, anamwambia Pastor King kuwa alimpenda kutoka zamani sana, alianza kumpenda kutoka wako sekondari. Enzi hizo Pastor King alikuwa ni mchungaji wa Kasfeta O Level, sawa. Mama yake na Damsel alikuwa anafanya usafi kwenye shule ambayo alikuwa anasoma Pastor King. Sasa kuna siku Damsel alikuja kumtembelea mama yake kazini kwake, akamuona kwa mara ya kwanza Pastor King anahubiri kwenye kipindi cha dini siku ya Jumatano. Kutoka siku hiyo Damsel alitokea kumpenda sana huyu mshikaji, lakini aliogopa kumchana kwa sababu mila na desturi za Kiafrika haziruhusu watoto wa kike kuwatongoza wanaume. Kwa bahati nzuri au mbaya, Damsel akapata scholarship ya kwenda kusoma Ulaya. Alivyoenda Ulaya kusoma akatumia miaka kadhaa. Alivyorudi nchini Nigeria akamkuta Pastor King ameshaoana na mkewe.
Kwa hiyo kunipenda kwako ndio kumesababisha uharibu maisha yangu.
Kwa nini unaendelea kusema nimeharibu maisha yako? Mi sijaharibu maisha yako hata kidogo.
Unajua kabisa una virusi vya ukimwi, ukaamua kunipa kwa makusudi.
Mimi sina virusi vya ukimwi na huo ukimwi hujaupata kwangu.
Damsel anaondoka, anaenda hadi hospitali kupima virusi vya ukimwi. Kesho yake analeta cheti alichotoka kupima hospitali hadi nyumbani kwa mchizi, anamkabidhi.
Kazi kusingizia tu watu. Nimetoka kupima ukimwi na haya ndo majibu yangu. Soma. Soma kwenye hiki cheti, acha kunishangaa shangaa. Soma uone mwenyewe. Mimi sina ukimwi.
Pastor King anakamata cheti kwa kono lake la kulia na kushoto. Cheti kinaonyesha kweli huyu manzi hana ukimwi. Sasa ukimwi ameupata wapi?
Sasa mimi ukimwi nimeupata wapi?
Labda ulizaliwa nao au wewe ni malaya au kamuulize mwanamke wako wa kilokole.
Damsel anaondoka kwa hasira sana. Majibu ya vipimo vya virusi kutoka kwa Damsel yanampa mshikaji maswali mengi kuliko majibu. Pastor King anapata hasira, anachukua bastola yake, anaenda moja kwa moja hadi nyumbani anakoishi mke wake.
King, unafanya nini hapa? King, umeshika nini? King.
Move, move. Tembea, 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 tembea. Umeviona hivi vidonge? Nilikuwa naenda kuvimeza vidonge vyote hivi ili nifariki, niachane na hii dunia ya kikatili inayonitendea ubaya kila siku. Kabla sijajiua nimeona nikufate mwanamke pekee niliyekupenda kwa moyo wangu wote, uniambie ni kwa nini umeamua kuniumiza kiasi hiki.
King, haya yanazungumzika, King, yanazungumzika.
Niambie kama ulikuwa unanichiti.
Swali gani la kipumbavu namna hiyo?
Na hesabu mpaka 5. Usipojibu swali langu na kuwa hapa hapa. 5, 4, 3.
Ndio, nilikuwa nakuchiti, ndio, nilikuwa nakuchiti, nisamehe, nilikuwa nakuchiti. Nisamehe sana King, nisamehe sana, nilikuchiti kwa sababu nilikuwa nataka kupata watoto, sijapata watoto kwa miaka 10 ndani ya ndoa yangu.
Ni kwa muda gani umekuwa ukinichiti? Kwa muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2. Kwa miaka 2 umekuwa ukinidanganya.
Nilikuwa tu na shida ya kupata watoto, basi tu ni hicho tu, mume wangu, nisamehe sana.
Unajua kwamba wewe ni mwathirika na umenipa na mimi maukimwi yako.
Kuhusu swala la ukimwi sio kweli.
Ukimwi umeupata kutoka kwa yule malaya wako mweupe. Kwa taarifa yako, yule mwanamke ameenda kupima na ameonekana hana kabisa virusi vya ukimwi.
Hilo haliwezekani.
Nina maswali na nahitaji majibu. Ulilala na huyu mwanaume wako kwenye kitanda chetu cha ndoa? Mungu nisaidie, nizuie hasira zangu nikikuuliza kwa mara nyingine. Ulilala na huyu mwanaume kwenye kitanda chetu mimi na wewe? Ndio. Oh no. Nilitarajia utanidanganya.
King, nisamehe sana.
Kwa taarifa yako, mimi sina tatizo lolote la uzazi. Yule mwanamke ana ujauzito na anatarajia kujifungua mtoto wangu. Dakore na kulaani, utakufa kifo cha maumivu makubwa sana. Ndege watakutafuna, watakudonoa ukiwa bado hai. Funza wa moto watatembea chini ya ngozi yako kwa maumivu makali sana. Kama Kwenye haya maisha utakuja kuwa na furaha, utaishi kwa mateso, huzuni, hasara, laana kubwa sana. Mungu wangu wa mbinguni atakupa adhabu kali sana.
King, nisamehe. King anaondoka kwa hasira. Usiku mzima King anakosa usingizi, anakumbuka namna ambavyo mke wake alikuwa anakaa mbele kila King akihubiri kanisani.
Oh, shetani akitaka kukudhuru mpendwa, huwa anakuja kwa maumbo mbalimbali, huwa anawatumia watu wako wa karibu. Kuna wakati wanakuja wakiwa kwenye ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni chui. Mwambie jirani yako, shetani akitaka kukuadhibu huwaga anawatumia watu wako wa karibu. Mpendwa, usimwamini mwanadamu, simama na Mungu wako.
Kumbe kuna mahubiri Pastor King alikuwa anayahubiri kanisani, lakini alikuwa anamlenga moja kwa moja mkewe na yeye hakujua hilo.
Mungu Baba wa mbinguni, kumbe muda wote huu nilikuwa nahubiri kuhusu kikulacho, kumbe kilikuwa kinguoni mwangu. Baba, naomba nisamehe dhambi zangu zote.
Upande wa pili, Dakore, mke wa Pastor King, dhambi ya usaliti inamtafuna, anachukua vidonge vilivyokuwa vimezagaazagaa mezani, anabuia, anafariki. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Huku na huku, ghafla Pastor King anainuka kutoka usingizini. Oya, kumbe kutoka mwanzoni mwa story hadi sasa hivi, hii yote hii ulioiona ilikuwa ni ndoto mwanangu. Hakuna kitu chochote kilichotokea. Pastor King hajaathirika wala hajatembea na mwanamke yoyote anaitwa Damsel. Hii yote ilikuwa ni ndoto.
Oh, Baba wa mbinguni, hii ndoto inamaanisha nini? Mbona ilikuwa kama uhalisia? Nadhani kuna kitu hakiko sawa. Nadhani Mungu anajaribu kusema na mimi. Nadhani Mungu anajaribu kuniambia kitu kupitia ndoto hii. Waifu,
Naona baba mwenye nyumba ndo umeamua kuamka.
Za asubuhi.
Ni za mchana.
Za mchana?
Ndiyo, umelala kwa muda mrefu. Sasa hivi ni saa 6 mchana.
Mke wa Pastor King anamwambia Pastor King, kaoge, ushuke chini hapo uje upate chai. Sawa, nimekuandalia chai nzito sana. Mshikaji anasema sawa, nitakuja. Lakini bado anaonekana na mawazo, haamini ndoto ambayo ameota ilikuwa kama uhalisia, na kaota ndoto ya watu wengi anaowafahamu, alafu wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Kaota ndoto kanyang'anywa hadi kanisa, kumbe kanisa bana analo na waifu wake ndo huyo, na hawajakuazana.
Kuna kitu unakiona kwenye sura yangu? Kutoka tumeanza kula unaniangalia sana. Nauliza kuna kitu chochote kwenye sura yangu?
Ndiyo.
Kweli? Kitu gani? Kuna kitu gani?
Kuna uzuri.
Naona umeamua kuanza siku kwa masiara yako, sio?
Huo ndo ukweli.
Kitu kinachosababisha Pastor King anakosa raha ni bado anaitafakari ile ndoto aliyoiota usiku inamaanisha nini. Mchungaji anamwangalia waifu wake kwa jicho la tofauti sana.
Uko sawa?
Ndiyo, niko sawa.
Una uhakika?
Ndiyo. Nina uhakika.
Nina rafiki yangu anahitaji uende ukamwombee mtoto wa shangazi yake.
Pasta anapigwa na butwaa. Mbona kama vitu vya kwenye ndoto vimeanza kutokea? Au na hii pia ni ndoto?
Umesikia nilichokwambia? Baby, baby. Umesikia nilichokwambia?
Ndiyo. Nitalifanyia kazi.
Sawa.
Mchungaji analipotezea juu kwa juu swala aliloambiwa na mke wake, kwa sababu akilitekeleza ndoto yake itakuwa kweli.
Mume wangu.
Naam.
Haujanipa jibu lolote kuhusiana na nilichokuomba mchana kuhusiana na maombi. Ni kitu ambacho kiko serious sana. Ile familia inakuhitaji sana. Bila wewe yule dada anaweza akapoteza maisha. Yule dada akapandwa na mavitu ya ajabu ajabu ndani yake, anajikatakata, anataka kujitoa uhai. Usipoenda kumsaidia tunaweza tukampoteza. Wamejaribu kumpeleka hospitali lakini imeshindikana.
Huyo rafiki yako anahitaji twende tukamwombee lini?
Kesho. Kesho itakuwa siku nzuri sana.
Pasta anaona kama ndoto yake inaelekea kuwa kweli, anaamua kufunga Bible.
Dakore, naahidi kukusamehe kwa kosa lolote ulilonitendea kama utaamua kuniambia ukweli A to Z.
Abe, Unaongelea kitu gani?
Mungu ameniotesha ndoto iliyonionyesha ukweli wa kila kitu. Nahitaji kunywa maji. Naomba nikanywe maji.
Mke wa mchungaji anamkimbia mchungaji kwa sababu anahisi kama mchungaji tayari ashafunuliwa kila kitu kwenye usaliti anaoufanya. Wakati mchungaji akiwa amelala fofofo, mke wa mchungaji usingizi hauji, nafsi inamsuta kwa matendo maovu aliyokuwa anamfanyia mme wake ambaye anampenda kwa dhati na yuko tayari kumsamehe kwa kila baya ambalo amelifanya. Asubuhi wakati mchungaji anajiandaa kwenda kazini, mke wake anatembea nyuma yake akiwa anasutwa na nafsi, mwili ukiwa mzito, amekosa furaha, anaamua kumchana mchungaji A to Z kila kilichotokea, anamwambia kila kitu kwamba alikuwa anamchiti na mshikaji kwa ajili ya kupata mtoto. Alichoka kuitwa mgumba kwa muda wa miaka 10, wamekuwa kwenye muda wa miaka 10 ya ndoa bila kupata watoto. Kwa hiyo akaamua kumtafuta mshikaji mwingine azae naye ili apate mtoto angalau kuweza kufuta aibu mtaani na aweze kuwafunga midomo mawifi na wakwe wenye gubu.
Kwa hiyo muda wote huu mke wangu walijua mimi ndo nina matatizo ya uzazi, lakini si kweli. Wewe ndo mwenye matatizo ya uzazi.
Mume wangu nisamehe sana.
Kutoka ndani ya moyo wangu nimekusamehe Dakore.
Asante sana, nakupenda sana mume wangu, asante kwa kunisamehe. Sistahili kuwa na mwanaume mwenye roho nzuri kama wewe mume wangu, sikustahili hata kidogo. Nakupenda sana, nakupenda daima.
Nimekusamehe, lakini sitaweza kuendelea kuwa mume wako tena. Ndoa yetu imefika kikomo.
Hapana, hapana, mume wangu, tunaweza tukalisuluhisha hili.
Na kuahidi nitakutunzia siri. Sitawaambia watu ulichonitendea. Nitaendelea kuzungumza wema wako kila nitakapoulizwa kwamba mkeo amekufanyia nini.
Dakore anaendelea kumbembeleza sana mume wake arudishe moyo wake nyuma, lakini mume wake ndo kashafanya maamuzi, anamwambia it's over between us. Pastor, kuna kitu natamani kukuuliza, kuna kitu natamani kujua, lakini naona kama unaweza ukamind.
Unajiuliza kwa nini nimekuja kupima virusi vya ukimwi?
Ndiyo, kwa sababu najua wewe na mke wako wote ni waaminifu.
Naelewa, lakini nimeamua tu kuja kujua afya yangu. Ni vizuri kucheki afya mara kwa mara.
Haina shida, nitakutumia majibu kesho.
Dokta, tukutane ibadani basi jioni ya leo.
Sikuahidi chochote kiukweli, naweza nisije. Mchungaji anarudi kutoka hospitali, Dakore anamchangamkia kinoma.
Baby, karibu sana. Naomba nikusaidie kutoa koti.
Niache, niache please. Kiukweli najaribu kulazimisha kukupenda, lakini sikuoni kama nilivyokuwa na kuona mwanzo. Ubaya wa uaminifu ukishauvunja haurudi tena. Naomba uelewe hilo Dakore. Mimi na wewe ni basi tena. Maji yameshamwagika mama, hayazoleki.
Maneno ya Pastor King yanamuumiza sana Dakore. Hajui hata afanye nini. Anatamani muda urudi nyuma aweze kufanya maamuzi tofauti, lakini ndo vile tena. It's too late to apologize. Siku kadhaa zinapita. Hatimaye majibu ya HIV yanatoka. Mlinzi wa pasta anamletea pasta barua hadi ndani kutoka kwa daktari. Pasta anakamata barua kwa kono lake la kulia, anaifungua kusoma hivi, anajikuta hajaathirika. Haamini anachokiona.
Siamini, siamini.
Kweli Mungu hutenda miujiza. Oh, haleluya. Oh. Asante Mungu.
Pasta anaendelea na kazi yake kanisani kama kawaida.
Nataka ujue kwamba hakuna jambo lolote gumu yeye asiloliweza. Ukimtumaini yeye utashinda kila vita. Ukiwa na imani kama punje ya haradani itatosha kuhamisha milima. Nenda kwa amani ya Bwana. Nenda sasa.
Mchungaji, kuna mtu anahitaji kukuona.
Haina shida, mwambie aje.
Shalom shalom mchungaji.
Shalom shalom. Nyie bado mpo hapa? Mna mazoezi ya kwaya? Wenzenu wako wapi?
Wanakuja, wako njiani.
Mmeamua kuwahi kuliko wenzenu wote. Hongereni sana, asante. Endeleeni basi na mazoezi yenu.
Wakati pasta anaagana na wanakwaya, linakuja toto fulani vijeupe.
Nafurahi sana kukuona Pastor King. Nimesikia mengi sana kuhusiana na wewe leo. Nimefurahi kukuona live kabisa na kuonaga tu YouTube. Nimetoka Ulaya, nimerudi rasmi Nigeria. Kuanzia leo nitakuwa muumini wako. Naitwa Damsel.
Mtoto anampa mkono pasta, anamshangaa mtoto kwa sababu huyu demu pasta hajawahi kumuona kwenye maisha yake, lakini alimuona ndotoni. Kwa hiyo pasta anakuwa anajiuliza ndoto inakuwa kweli au ni nini? Anakausha. Mstatili wetu ndo unaisha kihivyo. Asante sana kwa kuitazama hii hadi sasa. Subscribe please, comment, share. Lakini unaweza usishare, unaweza usicomment, unaweza usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, so sikupangii cha kufanya. Lakini asante sana kwa kuwa na mimi hadi hapa. Kwenye comment unaweza ukaandika ni movie gani nyingine ya Kiswahili ungependa nikutafsirie. Mimi kama Hale to the Luhya, I'll be here for you. Asante sana. Peace.